Asante sana, asante sana ndugu yangu, umeongea vitu vingi sana vya msingi, lakini kikubwa zaidi umejikita katika swala zima la kimungu. Umesema nini kifanyike? Umesema tumuogope Mwenyezi Mungu. Na ni kweli, yaani umesema nitatoa jibu moja, na kweli umetoa jibu moja kubwa ya kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu, kwa sababu unapomwogopa Mwenyezi Mungu tuna hakika kabisa huwezi kumfanyia binadamu mwenzako ubaya ama kumtenda vibaya, hata kama kuna tofauti zenu mnazo chache, lakini pia hizo tofauti zenu nadhani mnaweza mkazimaliza kwa kuzungumza tu, kwa kuzungumza.
Naam. Asante. Asante. Na ukimwogopa Mungu, yani ya kwanza, yani nimesema kumwogopa Mungu kwa sababu kanuni ya Mungu ipo. Binadamu yote anayemwogopa Mungu ni mwepesi wa kuomba msamaha na ni mwepesi wa kusamehe, kwa sababu hivyo vyote vipo pamoja. Ukimwogopa Mungu utasamehe, ukimwogopa Mungu utaomba msamaha pale unapokosa, ukimwogopa Mungu utamsaidia hata usiomjua. Umemkuta mtu amelala, unampitaje mtu amelala? Utasimama, utamsikiliza, bwana, kuna shida gani? Kama kuweza kwenda kumpeleka sehemu akapata huduma ya kwanza, huyo ndio mtu anayemwogopa Mungu. Kwa hiyo tukimwogopa Mungu, sasa kama unaweza kumsaidia mtu tu from nowhere unjui, huwezi kwenda kufanya vurugu kwa mtu, huwezi kusababisha uondoe uhai wa mtu, huwezi ukamwacha mwenzako anaumwa ukafurahi. Lazima iwe sababu ya kumfanya binadamu mwenzako awe na furaha, ndio kitu alichotuagiza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tumwogope Mwenyezi Mungu. Kila mmoja utaweka silaha chini. Yaani ukimwogopa Mungu silaha itaanguka yenyewe, kwamba hiki si chochote. Yupo Mungu ambaye anaweza kunitoa mimi wakati nina silaha hii. Yaani mimi sina silaha. Mara moja, sekunde moja tu mapigo ya moyo akayasimamisha hapa, hii silaha ishatuki. Sasa mbona hivyo tu? Hivyo tu.
Sasa tukirudi nyuma
Dunia ni hatari.
kidogo katika yote hayo ambayo kwamba tumesema tumuogope Mwenyezi Mungu,
Ndio.
wote kwa ujumla, wale ambao wako vitani wamuogope Mwenyezi Mungu, na sisi ambao tuko kuraiani tumuogope Mwenyezi Mungu, na wote kwa ujumla ambao tumegeuza vita hivi kuwa ni mpira wa Manchester United na Barcelona, pia tumuogope Mwenyezi Mungu. Na katika yote hayo ambayo umezungumza, wale watu wa pale Mashariki ya Kati ambao wanapigana leo, sababu najaribu kuangalia hatima ni nini. Kuna bwana mmoja anafahamika kama Malihoja. Malihoja ni mchambuzi pia wa siasa za magharibi. Yeye nadhani anafurahishwa sana na siasa za magharibi kwa kina Barack Obama upande wa Marekani. Na ni mjuvi wa mambo kadha wa kadha, lakini amesema wazi kwamba kama Palestina na watu wa Gaza wanataka vita hivi viishe, wanataka Israeli aache kushambulia wale watu, basi kuna kila haja ya kwamba lazima wa Palestina na ulimwengu wa Kiarabu ama ulimwengu wa Kiislamu kwa ujumla wakubali kuitambua Israeli kama taifa huru. Yuko bwana mmoja naye yupo huko, anaishi huko huko, ni Mtanzania
Ndio.
ambaye alisema wazi kwamba ili mambo yote haya yaishe, inabidi Palestina apewe uhuru wake. Palestina apewe uhuru wake, taifa Palestina liwe huru kabisa. Na nadhani wote hawa wanarudi katika hoja ambayo ilitolewa 948 ya kwamba njia pekee ya kuepusha migongano, kuepusha migogoro, lazima wote wakubali ya kwamba wote wanastahili kubaki pale na kuishi pale, na pia yatengenezwe mataifa mawili, kwa taifa la Israeli, kwa pia taifa la Palestina. Afu mwisho wa siku basi upendo na amani ukabaki kuwa nguzo kuu ya watu hawa wawili, wakawe majirani wema mbali tofauti zao za kisiasa na kidini. Changamoto kubwa pia ni swala zima la imani ambayo watu wengi walizungumza ya kwamba pale Jerusalem ile kwa mfano Wayahudi wao, Wapalestina wanaitambua Jerusalem kama ni moja ya makao makuu yao pale ambapo watakapopata uhuru kama Wapalestina, basi moja ya makao makuu watajenga pale Jerusalem, pale ulipo msikiti wa Al-Aqsa, umeona pale ulipo msikiti wao mkubwa. Sasa lakini pia vile vile Israeli ndo wanaamini kwamba makao makuu yao ni pale Jerusalem, ambao ni mji ambao wanasema ulijengwa na Mfalme Suleiman, au wanaoita mji wa Daudi ama mji wa Mungu.
Ndipo shida inakuja hapo. Kila mtu anaona Jerusalem ni pa kwake, kila mtu anaona Jerusalem ni pa kwake. Lakini pia vile vile tumlaumu nani? Tuwalaumu Umoja wa Kimataifa ambao wameufuga ugomvi huu kwa kipindi cha miaka 75, 76, 77, na ugomvi huu utaendelea kuwepo na huwezi kuisha leo wala mwaka kesho, kwa sababu ya aina ya siasa za pale Mashariki ya Kati. Ni siasa ambazo ni ngumu, ni ngumu sana, kwa sababu zimechanganywa na mambo fulani fulani ya kiimani, mambo mengine pia kiuchumi, na wachochezi pia kutoka nje ni wengi, yani wapambe wa nje ni wengi sana ambao pia wanachangia kwa asilimia moja ama nyingine.
Kabisa.
Unaweza ukafikiria kwamba wakati Umoja wa Ulaya na mataifa mengine ametoa msaada kwa watu wa Gaza, wakati huo huo Marekani ameidhinisha bilioni 14 kwa ajili ya kumsaidia kumpa Israeli ili Israeli aweze kujilinda. Sasa anajilinda kwa kuua watu wengine. Wakati huo huo, baada ya kutanguliza mambo ya imani, mazungumzo zaidi, kwa sababu sisi ni binadamu, tukikaa chini tunaweza tukazungumza. Yeye Marekani ametoa bilioni 61 dola za Kimarekani kumsaidia Zelensky.
Mwandagasya,
Naam.
samahani kidogo. Kuna siku niliwahi kukuambia hivi, matatizo haya yote duniani, naomba unielewe. Nilikwambia matatizo yote haya duniani, tukimtafuta Marekani tukamweka pale, tukamtafuta Mrusi tukamweka hapa, wale wanajua ukweli. Nilishawahi kusema kwamba hawa watu wanajua, na ndio maana kila sehemu wapo.
Sasa kama wanajua ukweli, ndugu yangu Moriso,
Naam,
ni unavyozungumza katika vita kuna mambo mengi, yako mambo mengi sana ambayo tuyafahamu, na huenda ukweli wengi hatuufahamu. Tunajaribu kuhisi hisi, lakini huenda ukweli wanaufahamu wachache sana.
ndio, ni kweli.
Lakini kwa mimi, kwa tafiti zangu ndogo na maoni yangu machache haya, naona wazi kabisa Wapalestina wana mpango, hawataki Wayahudi wawepo pale kabisa. Na pia vile vile Waisraeli pia hawataki Wapalestina wawepo pale kabisa. Na imejengeka chuki na ubaguzi mkubwa kuliko sehemu nyingine yoyote ile duniani, kwa sababu wanabaguana sana. Lakini Israeli anatupiwa lawama sana kwa sababu amezidi kuwa na roho ngumu, amezidi kuwa na roho mbaya, kwamba ameua sana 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 Wapalestina na ardhi ya Wapalestina amemega sana sana kupitiliza kiwango, amevuka yani yale maazimio ya 48, ya 67, 95, amevuka kiwango. Na pia amekuwa ni mnyama sana, kwa sababu sijajua ni kwa sababu labda ya aina ya watu ambao wamemzunguka, lakini hata watu ambao wamemzunguka hata kama ni wana uhasama kiasi gani, hawezi kuwa watu, hata wewe umechukia, umekasirika, watu wako wameuawa, lakini huwezi kuwa watu kwa kiasi kile, watu 10,000 kwenda 11,000 ni hatari sana. Kwa hiyo umesema wazi kabisa tumuogope nani? Tumuogope Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu
Tumuogope Mwenyezi Mungu. Sasa hoja yangu ni kwamba ni hivi, hakuna ambaye ameridhika moja kwa moja na hiki kinachoendelea. Na siri hiyo unayozungumza kama tukimchukua Mrusi, tukamchukua Marekani, tukawaweka pale, ipo siri moja kubwa sana watu wanaifahamu. Siri moja kubwa sana watu wanaifahamu. Siri hiyo ni ipi?
kubwa,
Siri hiyo iko wapi? Mimi nafahamu pia moja ya malengo makubwa ya hawa wenzetu wakubwa ni kupunguza idadi ya watu duniani. Wanapunguza idadi ya watu duniani kupitia nini? Kupitia mavyakula, kupitia madawa, kupitia magonjwa, kupitia vita, kupitia mambo ambayo wameyatengeneza ili mradi basi watu wengine sasa wanaoteseka na wale ambao ni dhaifu, wale ambao bado hawajui hata huo mpango ni upi.
dawa. Asante, asante, asante
Ndio maana unaona Marekani yeye Wapalestina wakifa, Marekani yeye hajali sana, hawezi kujali sana kwa sababu ipo siri ambayo wanaificha. Hata katika vita vya Ukraine ipo siri ambayo wanaificha nyuma. Lakini pia vile vile kuna sababu za kisiasa ambazo pia zimechangia hii migogoro hapo Mashariki ya Kati, sababu za kiuchumi, roho mbaya na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ndugu yangu, sijui tufanyeje ili amani ikapate kurejea. Lakini kwa leo umenipa wazo kwamba tumuogope Mwenyezi Mungu. Mimi nimekuuliza na mimi na wewe.
Sasa nini tufanye sisi, mimi na wewe sasa?
Sasa mimi na wewe na wengine wote ambao kama mimi na wewe tujaribu, sio tujaribu, tupeane taarifa. Cha kukifanya sisi ni kitu kimoja tu, msaada wetu sisi, na hii itakuwa ni msaada mkubwa sana. Tusifanye ili wajue wao tunafanya, twende tufanye, aone Mungu tunafanya ili afanye yeye kupitia sisi. Tukae sisi kama sisi kwa yote yanayofanyika, wote ambao tutataka iwe hivyo, tukae nchini kwetu popote tulipo sisi, tukae tufunge hata japo siku tatu kumwomba Mwenyezi Mungu asamee, atuokoe na haya yote yaliyoko mbele yetu, kwa sababu yanayokuja ni makubwa sana. Kumbuka watu wanataka kugusisha vita ya tatu ya dunia. Hii kitu haifichiki kabisa. Mimi sijatembea, sijasoma, lakini hapa nilipo nitakwambia vitu vyote na sababu zote. Mimi tusikilize taarifa, mimi nitafsirie tu inachosema. Kona zote wanazopiga mimi nanyoosha. Tukikataa tutakataa, lakini mwisho wa siku tutakuja kusema na tunasema ala haula haitangulii. Hauanzi kulia kwanza ndio uje kujikwaa, uongo. Utajikwaa, umetoa kucha ndio ulie. Kwa hiyo kinachotaka kutokea mtu anapotaka kuamini, kwa sababu nimeona watu wengi ni wakaidi sana. Lakini anayekuja kutokea hapo mbele hakuna kwa kushika. Vikwazo vitakuwa vingi, sababu hata hivi vyakula vyetu, vitu vyetu tutajiuliza vitataka visafirishwe wapi, kwa sababu timu Marekani, timu Russia, timu China zipo, bara la Afrika zipo. Bara la Afrika bado tulitaka tuliunganishe likiwa kitu kimoja, mpaka sasa hakuna. Hakuna jitihada, watu wamepoteana. Sasa ngoja zianze miti. Zianze miti. Haya, timu Marekani marufuku kitu chako kupita maeneo ya Kenya, sawa. Anga la Kenya usitumie, usipite. Sijui anga la watu unaweza ukasema napita hapa hapa, kufika pale siwezi kupita, sio huko, huko siwezi kupita. Tunaenda wapi? Tumekaa kimya, yanakuja kwa sababu wamegusisha Ukraine na yamesemwa mpaka nyuklia imesemwa na imejaribiwa, karibuni imejaribiwa tena, watu wamelala. Wamekonesha kule, wamekuja kugusa huku ili tusione msuguano wa kule, tujadili huku. Waligusisha Afrika, haijagusa sana. Afrika haijagusa sana, matokeo yaliyokuja kupatikana tofauti na matarajio yao. Mungu mkubwa anatuona. Hatujagusana kama walivyotaka kututoa kwenye corona Afrika wengi, ikawa tofauti. Sawa sawa na hii walikuja kugusisha moto Afrika. Mwenyezi Mungu tunamshukuru sana, akaleta nyasi mbichi, haujashika. Umeenda kushika kwao wao. Kumbuka ikitokea tunayeuana sisi tutakufa ovyo kwa sababu hatupendwi. Mimi nakwambia ukweli, mimi simung'unyi neno, sijasomeshwa, sijasoma, sijasomeshwa na mtu, siofi. Mimi namwamini Mungu na hakuna dhara lolote kwanza linaweza kunikuta. Nimeumwa mapafu, nimepona bila kumeza dawa, utaniambia mimi atanihusia mtu kitu? Huu ni muda wa kusimama, tufanye kama binadamu tunajitambua, tuwenye misingi ya Mungu. Tunakoelekea huko nafikiri inakuwaje? Hakuna, wote tunaingia kwenye madhara makubwa. Leo nchi yetu wanakaa watu wanatangaza kula trilioni 200 na kitu kila sehemu, wizi, na wanasema wanajimwamba pai, wanaongea vibaya. Tunaacha kuangalia dunia inakoenda, watu wanaiba fedha, mambo ya aibu.
Ya lo, pesa zimeibiwa.